Naam, karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu tayari mswada wa fedha mwaka 2026/27 umeshapitishwa ambapo wabunge 122 walipitisha mswada huo huku 40 pekee wakipinga mswada huo, na ikumbuke kwamba bunge la kitaifa lina wabunge 349 na ikumbuke kwamba 290 ni wale ambao wamechaguliwa, lakini pia kuna wale ambao wanateuliwa na pia kuna wale wabunge wanawake ambao tunawaita women representative. Karibu kwenye mjadala huu ambao tunazamia sasa hivi tujue iko wapi sauti ya vijana na je, maadhimisho ya Juni tarehe 25 watakuwa wanaazimia nini hasa, ni kipi ambacho kitakuwa kinalengwa katika maadhimisho ya siku hiyo. Tayari wageni wameshafika hapa studioni, naye Kevin Sifuna na ambaye ni wakili na pia ni katibu mkuu wa People's Reformation Movement kama sijakosea, na upande wa pili ninaye Florence Waweru ambaye ni kiongozi wa vijana. Karibuni sana kwenye studio za TV47.
Asante.
Na kwanza kabisa mtazamaji, ningependa kusikiliza kauli zao kuhusiana na hofu ambayo vijana wanayo katika ulingo wa siasa na uongozi wa taifa hili, na ningependa nianze naye Florence. Kwa sasa hivi siasa na political formation tayari imeanza kubuniwa.
Naam.
Hofu yako wewe kama kijana sasa hivi tunapoelekea mwaka 2027 ni gani hasa katika ulingo wa siasa?
Asante sana kwa hilo swali. Hofu langu kubwa kwenye kuform hizi political parties ni kwamba nawazia sana ambavyo wanarika or vijana wanavyohusishwa katika kuform hizi political parties. Nasema kwamba imekuwa more personal to the political leaders than how on their interest on the citizens. Na ni jambo ambalo linasisitiza sana.
Maybe kwa kuongezea ile ambayo amesema kuhusiana na hilo swala lako. Kwanza kabisa ni vyema ya kwamba kuna new formation ambazo zinakuja na ambazo pia zinaleta mchecheto mpya kwenye ulingo wa kisiasa.
Naam.
Na zile formation pia kwa vijana ambao pia sisi ndo wengi kulingana na population yetu ya Kenya.
Naam.
Vijana mi ningewahimiza hivyo kwamba wakuwa at the center of these political parties and all these political formation. Kwa ajili vijana kwa muda mrefu sisi tumekuwa kama spectators, tumetumika na mwisho ama baadaye wakati ambapo serikali inaundwa sisi vijana tunasahaulika. So wakati huu ambapo kuna these new formations, naomba kwamba vijana pia wajilete mbele na wakuwa at the center. Na hiyo itawasaidia pia wakati wa kufanya ile kitu inaitwa bargaining power. Kwa ajili kama wewe pia ni kiongozi na wewe ni kijana na umekuwa kwa mfano kama founder wa chama na pia wewe umekuwa official wa chama, uko at the center of decision making ya hizo chama, na utapata pia ukiwa kwa hali kama hiyo utasaidia vijana wasinyanyaswe wakati wa kutafuta nominations na wakati wa kutafuta tiketi.
Bage.
Kwa ajili vijana sisi ndo tunakuwa tuna push vitu vizuri, tunafanya marketing, tunafanya advertisement, lakini wakati ambapo sasa inafika wakati ya kukula, kwa mfano kwa lugha ya kisiasa, wakati wa kukula ama wakati wa kufanya service delivery to the people, appointments zinaenda kwa watu ambao hata hawakuhusishwa kwa siasa au kwa mobilizers. Sasa tunawachwa nyuma. Ndio maana mimi wakati ambapo kuna mchecheto kama huu ningelihimiza vijana wajitokeze kwa ajili hii nchi lazima iende mbele na vijana lazima pia wasikizwe. Pia hizi formation, kwa ajili formation hizi zote, hizi mirengo mbili ama tatu ziko na vile vigogo, wale vigogo ambao pia interest zao zina align na vijana. Mimi ningependekeza vijana kwamba twende pale pia tuunde formation yetu ambayo itasikizwa kwa hizo mirengo zote tatu.
Kwa mirengo zote tatu.
Asante.
Kando na swala la ushuru, kwa sababu tarehe 25 vijana wanatarajia kuadhimisha maafa ambayo yalitokea mwaka 2024 wakati wa kupinga mswada wa fedha. Unahisi maadhimisho haya ya Juni tarehe 25 itavutia nini, hisia gani kutoka kwa vijana? Watakuwa wanajitokeza kwa ajili ya maafa ama watakuwa wanajitokeza kwa ajili ya masuala ambayo wanahisi hayaendi sawa katika taifa hili? Lakini tayari mswada wenyewe umeshapitishwa.
Hiyo tarehe 25 mwezi wa Juni, mi naonelea kwamba vijana wengi Watatoka kukumbuka, kufanya kumbukumbu. Watatoka kukumbuka vifo za kama kina watu ambao walituacha wakati wa maandamano ya 2024.
Kina Rex Masai.
Akina Rich Masai. Watu ambao walikuwa wanapigania nchi wakisema kwamba mashamba zetu kupitia kwa ile financial bill ambayo ni freehold ama private owned isishikwe na serikali ama isiondolewe, ownership isiondolewe. Hawa vijana sasa watakuwa wamejitokeza kudemonstrate ya kwamba we are still in unity, we are still in memory, na sisi pia tunataka accountability. Kwa ajili haimaanishi ya kwamba wale vijana ambao walituacha 2024 hawezi tuacha tena hii mwaka ama siku zijazo. So lazima tukuwe na ile sensitivity na pia kudemand accountability kwa serikali ya kwamba iwapo vile mlisema mtafanya compensation, mlitekeleza ama mkutekeleza? Na kwa sasa bado hawajatekeleza. Kuna zile tu proposal, kuna zile media address na nini, lakini implementation bado. So watakuwa na maswala ambayo inaleta hisia za huzuni sana. Kwa ajili haja gani kijana akiulizwa apigwe risasi, kijana akisema hana kazi, kijana akisema sisi tunahitaji maslahi ambayo itasaidia sisi tufanye biashara. Serikali badala impatie ile good environment ya kufanya hiyo kazi, inamwambia kijana nyamaza ama uuliwe. So vijana watakuwa na hasira na mori na watakuwa na ile demands kutoka kwa serikali. So itakuwa ni kitu ambayo pia serikali inafaa isikize vijana.
Naam.
Hiyo ni kitu ambayo it is a calling kwa ajili serikali yote kutoka kwa county assembly kwenda kwa national government. Hawa watu wote walikula viapo na viapo zao zilikuwa kwamba watafanyia Wakenya kazi ambayo ndio kitu ambayo Wakenya walidelegate duty ama hizi responsibilities kupitia kwa ile kitu ambayo tunaita social contract baada ya miaka 5. Lakini wapo sasa Wakenya wanauliza hiyo maswala kwa ajili ndugu yangu Paul, wewe vile uko hapa kama mwanahabari, wakati ambapo swala ambalo mwananchi anarusha swali kwenye mtandao wa hii TV47, uko na ile position ya kujibu, lakini sio kumkejeli ama kumtusi. So serikali lazima isikize wananchi ambayo waliwapatia kazi, na tunajua kwamba mtu ambaye amekuandika pia ako na ile kalamu ambayo itakufuta. So serikali ikuwe inafanya vitu ikizingatia kwamba wananchi wako na powers under Article 1, the sovereign power belong to the people.
Itakufuta kazi. Naam.
So wakati ambapo wataendelea na ile kuzipa masikio ya kwamba wataki kusikiza vijana, wataki kusikiza wananchi, pia inamaanisha kwamba kule mbele kutakuwa na ile mchecheto ambayo inasema serikali haijatekeleza kazi na hakuna haja yule mbunge yeyote ama kiongozi yeyote ambaye anaunga serikali ambaye isikize wananchi itabidi aende nyumbani.
Naam. Shikilia hapo wakili, wacha nisikilize kauli yake Florence. Kando na suala la ushuru, msukumo wa kuadhimisha tarehe 25 ambapo vijana wengi katika taifa wanasema kwamba huenda kukawa na maandamano kutokana na maafa ambayo yalitokea mwaka 2024. Unahisi msukumo mwingine utakuwa ni wapi kwa sababu tayari mswada wa fedha umeshapitishwa?
Asante.
Naam.
Kwa tukio lililotokea kwenye mwaka 2024-2025 ni wa kuhuzunisha sana kwa kuwa tuliwapoteza vijana wengi sana kwenye maandamano, na hili swala la 2025-2026 finance bill linaleta maswali mengi sana kwa kuwa bajeti iliyosomwa hivi punde inasisitiza sana kwa kuwa haileti ajira kwa Wakenya ama kwa vijana ilivyoahidi awali. Kwa hivyo kunaweza kuwa na tukio la maandamano ilivyotokea mwaka jana. Naam.
Na je, unahisi jinsi ambavyo wabunge wamekuwa wakiendeleza majukumu yao, legislation role, katika bunge la kitaifa, wamekuwa wakifanya maamuzi kulingana na mirengo yao ya kisiasa ama wamefanya maamuzi kulingana na yale ambayo wanahitajika kufanya kama wabunge?
Wabunge wengi kwa oneo langu ni kwamba walikuwa wanafanya hivyo kwa matukio yaliyofanyika 2024-2025. Walikuwa wanafanya or they were making decision based on what happened in 2024-2025, and so as to reduce matokeo yaliyotendeka, waunga wa Kenya mkono. Naam.
Naam, asante sana Florence. Nawe wakili, ukiangalia jinsi ambavyo wabunge walipiga kura jana, 122 walipiga kura ya kuunga mswada wa fedha.
Ukiangalia hili mambo ya legislation na wabunge wetu, mimi ningesema kwamba wabunge wamesorota kwenye kazi.
Kwa ajili ukiangalia wabunge wote ni wabunge 349. Lakini wabunge ambao walihudhuria hiyo session ya jana walikuwa wabunge wenye walipitisha walikuwa wabunge 122 na wenye walipinga walikuwa 44. Kumaanisha in total wabunge ambao walikuwa pale kwenye bunge walikuwa 162. Hiyo inaonyesha kwamba hawa wabunge kama hakuna ile kiinua mgongo, kama hakuna ile kitu ya kuwapea mori ya kwenda kwenye bunge, kama hii masuala ambayo ni financial bill. Financial bill inatumika kufanya assessment na kurealign the ideology ya nchi. Inatumika kujua kwamba uchumi ama inafaa tukuwe na bajeti ya pesa ngapi ndiposa tuweze kufanya maendeleo kwenye bunge letu ama kwenye nchi yetu. Lakini wabunge wamezembea, hawakukuja bunge. Na hao wenye pia walikuja 122 wakapitisha, pia wengi hawakuwa wamesoma hiyo financial bill. Wengi pia ambao walipinga tunasema heko, kwa ajili kuna vipengele pale ama clauses pale kwenye hiyo financial bill ambayo itahujumu Mkenya, ambayo itaendelea Mkenya kuwa anaumia. Ndugu yangu, kwa mfano mambo ambayo ni ya tax, uchumi inasonga mbele, lakini watu ambao wameandikwa salary ni ile ile. Huyo mtu tax ikiwekwa kwenye payslip yake bado itakuwa tu ni ile ile pesa inakatwa. Sasa ukiangalia mtu ambaye tulichagua afanye representation kwa ajili mbunge ndio mwenye sasa mtetezi wetu pale bungeni, hajakuja kwenye bunge. Mambo kama hii muhimu hajakuja pale kutetea Wakenya. Inamaanisha kwamba hao hawana haja na maslahi ya Wakenya. Na mimi kama SG wa chama ambayo inaitwa People's Reformation Movement, naambia vijana ama naambia wananchi wa Kenya kwamba muda huu waangalie kiongozi ambaye ako na interest ya wananchi, sio kiongozi ambayo lazima juu ukifanya difference ya 2024 na 2026 wakati huu utapata kwamba ile financial bill ya 2024 wabunge wote walikuwa pale. Na hiyo inaonyesha kwamba kulikuwa na kitu, ndiposa hiyo nini ikakuwa hiyo bunge yote ikajaa. Mbona hii ambayo sasa pia bado iko na vipengele ambazo zitasumbua Wakenya, wabunge hawa hawajajitokeza kuleta sauti yao, kupiga kura zao. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba hawa wabunge lazima tuangalie mambo zao moja kwa moja, na muda sio mbali sana, ni 2027 ambapo mimi naambia vijana pamoja na wananchi wote ya kwamba mara hii waangalie kiongozi ambaye anaelewa maslahi ya wananchi, sio kiongozi ambaye amekula na anaamini ya kwamba pesa zake ndio ambazo zitampitisha. Pesa wanazo kwa ajili wamechukua kupitia wamezipata kupitia njia tofauti tofauti, lakini hizo pesa bado zinatoka kwa uchumi ya mwananchi. Kama hiyo ni hiyo basic salary yao bado ni pesa ya mwananchi, na huyu mwananchi unapata pesa yake, lakini hauendi pale kwenye bunge kupaza sauti yako, kumaanisha unapata pesa kama ghost worker. Asante.
Shikilia hapo wakili. Florence, unahisi tunapoelekea katika mwaka wa 2027 kutakuwa na mageuzi makubwa jinsi ambavyo vijana watakavyojitokeza katika kupiga kura?
Naam. Nakubaliana na swala alivyosema kwa kuwa tunaona wabunge wengi hawatu support kama sisi vijana, na tunaona hawatu vocalize vile ambavyo tunapaswa kuvocaliziwa. Kwa hivyo vijana wengi, kuna uamsho mwingi sana katika mambo ya kisiasa in our generation right now. Kwa hivyo vijana wengi watajitokeza kwenye tukio la uchaguzi ili tuweze kupata wanasiasa ambao wanataka kubadilisha nchi yetu. Naam.
Asante sana Florence. Wakili, unahisi ni sera gani za kiuchumi ambazo serikali imeweka hivi karibuni ambazo unaweza kusema inawasaidia au inawaumiza vijana
Kupita kwa hii financial bill hii ambayo tuko nayo.
katika uongozi wa sasa hivi wa Kenya Kwanza?
Naam. Kenya Kwanza mambo yake ukiangalia vile kunaenda haiko vizuri.
Lakini kuna programu kadhaa ambazo zime.
Nimeona kuna nyota, sijui kuna nini ambapo rais wetu alikuwa anazunguka akikutana na vijana, lakini sisi kama watu ambao tunaelewa, tunaangalia the end product, the end impact ya hizo programs.
Na kumekuwa na empowerment ya TVET ambayo imekuwa ikiendelea.
Ni ukweli, lakini sasa unaangalia, nilikuwa nasema hivi ndugu yangu Paul, ya kwamba sisi wa Kenya tunataka kuona end product ya ile shughuli yote ya serikali, kuona zile programu zote za serikali. Si mara ya kwanza kuona vitu kama Nyota. Hii Nyota ni kama movement, lakini ukiangalia tulikuwa kule nyuma na Youth Fund, right? Hiyo Youth Fund ilikuwepo, lakini end product yake ama impact yake kwa vijana kama sisi haijaonekana. Ndugu yangu, watu wengi ambao wamejiunga kwenye vikundi, lakini pesa hile hata iwafikii. Ama hata ukiangalia National Youth Council, ndugu yangu, National Youth Council ambayo sasa ni commission kwa mfano ambayo inasimamia maslahi ya vijana.
Matatizo yako wapi mbona?
Ukiangalia the chairman and the CEO of such commissions sio vijana. Wewe utakuwaje unazungumza masuala ya vijana na ile hali wewe sio kijana? Shida ambayo inakumba kijana, wewe shida ambayo ilikukumba wewe kule miaka za 1992 sio zile shida ambazo zinakumba vijana wa saa hizi. So ukiangalia its constitution yote, ama ukiangalia the composition ya National Youth Council na pia hii programs ambazo sasa kama wametuletea hizi za Nyota na vile umesema ile michecheto ya TVET, hizo zote zinakuwa guided ama zinasimamiwa na watu ambao sio vijana. Sisi vijana tuko na skill ambayo tunataka serikali iweke good environment, conducive environment, tufanye innovation zetu. Na pia hizi pesa ambazo wanasema wanatembea wakipatia vijana kwamba sasa tunaimarisha through Nyota, muanze biashara ndogo ndogo. Ndugu yangu, Nyota ili walizifanya na sasa niseme ni miezi 2 zimeisha ama 3, lakini vijana saizi bado wanalia ya kwamba wanalala njaa. Vijana wanasema wanatamani, vijana wengi wanatamani hata kujiua, lakini hawapati hiyo kamba kwa ajili hata hawana pesa ya kununua hiyo kamba kujiua nayo. So rais lazima aweke zile miundo misingi ambazo nitapita, ambazo ni long term. Sio kitu ambayo ni kama token, ndugu yangu. Kitu ambayo unapea mtu shilingi 20,000 kwa uchumi ya saizi 20,000, ndugu yangu, hiyo ni rent utalipia. Na miezi ambayo inakuja utakuwa na rent, utafukuzwa bado kama ni hizo nyumba zao za affordable housing. So tunaomba rais ya kwamba ameje kwa vitu ambazo zita open job opportunities kwa vijana, na vijana watakuwa wana appreciate leadership yake. Lakini hii vitu ya kutembea na pesa kidogo kidogo ukipatia vijana, kwa sasa tunamwambia rais wetu ya kwamba impact haionekani. Naam.
Florence, mtazamo wako ni nini jinsi ambavyo serikali inawashughulikia raia katika maswala mbalimbali? Vijana walikuwa mwaka wa 2024 wengi walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na hata wakaelekea katika maandamano. Unahisi suluhisho itakuwa ni kwenda kupiga kura na wao watajitokeza, kwa sababu mtandao kwanza wa kijamii umesaidia kweli?
Naam, mtandao wa kijamii unasaidia sana kwa kuwa communication imekuwa rahisi zaidi kupindukia ukiangalia awali. Saizi kupata information it's more easier. Kwa hilo swala, wanarika wengi ama vijana wengi wataweza kujitokeza kwa sababu wameelimika zaidi kutokania na mambo ya siasa, finance bill. Kwa mfano, watu wengi hawako wanajua kuhusu finance bill, lakini mitandao ya kijamii imeweza kuleta maswala kama hayo. Watu wanaelewa finance bill ni nini, budget ni nini, na wanaweza kuona, je, sisi tunaangaliwa kama vijana, na wakiona kana kwamba hawapewi jicho watajitokeza kwenye kupiga kura.
Wakili, mtandao kweli unasaidia kwa sababu vijana wengi walianza kususia maandamano kipindi ambacho viongozi wanaingia pale na kuharibu maandamano, ama wahuni ambao wameingilia sasa hivi, especially the goons now. Unahisi kutakuwa na msukumo wa mabadiliko?
Kitu ya kwanza mimi nasema kwamba mtandao umesaidia, inafanya ile kitu inaitwa kusensitize watu ikuwe rahisi, na pia kupata information ikuwe rahisi na kwa haraka, na pia watu kujifanya sasa kufanya grouping inakuwa sasa ni kujadiliana ya kwamba swala hili Ni swala nzito ambalo inafaa pia tulisukume hadi serikali isikie. Na unapata kwamba pia inafanya serikali ijitetee kwa haraka kwa ajili it is going viral na inaenda international. Sasa si ati ni kitu ambayo tunaifanya hapa locally, inaenda hadi nje. Na sasa pia serikali ambayo iko kwa leadership inahofia kwamba picha the Kenyan profile inakuwa affected. Na kwa ile maswala pia ya kusema kwamba sasa vijana kulingana ile kwa mfano ile maandamano ya 2024, hiyo mi naona kwamba ilisaidia kufanya ile regrouping, na pia wahuni ambao ni vijana wenzetu walitumika pia na viongozi ambao walikuwa hawana haja, hawaoni umuhimu wa vijana ama hawaoni umuhimu wa wananchi. Na hawa vijana wengi hata wamejitokeza juzi wakisema wanalipwa pesa kidogo, shilingi 500, shilingi 1000 kufanya hiyo maovu. Lakini haja ya vijana ambao walikuwa wameenda kwenye maandamano ilikuwa kupigania zile vipengee ambazo zilikuwa mbaya kwenye hiyo financial bill. Vile vile huu wakati pia, wakati ambapo wanafanya ile tweeting na posting Facebook na kila mahali social media, inasaidia yule mtu ambaye hajasoma kwa mfano vizuri kuanalyze ama kupata platform ya kuanalyze financial bill one by one. Kuna watu ambao wanafanya hizo kwenye mitandao na inasaidia sasa kijana anapata full information ya kwamba kipengee kama kile ya kusema kwamba activation wakati unataka umenunua simu na unataka kufanya activation, walikuwa wameweka uchumi, walikuwa wameweka tax kama hiyo. So unapata kijana anakuwa very sensitive kwa ajili mtandao kama simu ni ile kitu ambayo inatumika kila mara.
Naam.
So anakuwa sensitive, na naona kwamba ilani kwangu ama ilani kutoka kwangu kwa wale vijana ambao wanatumika vibaya kwenye kisiasa ni kwamba wakati huu ni wewe unatumika na kule mbele unaua maslahi ya watoto wetu. Kwa ajili wewe umekosa kazi, ndio maana ukajiunga kwa vitu kama hizo za kuwagun. Na ile kuwagun, it is the last resort for youth kwenda kule. Na hiyo pesa unapata hiyo shilingi 1000 pia inachangia kuumiza vijana wenye wanapigania haki yako wewe mwenyewe. So hawa vijana sisi tunawaambia kama kweli wanapenda siasa wasimame viti, wawache kutumika kama gun. Na pia ilani kwa wale viongozi ambao wanatumia hawa vijana, ile genge ama ile grouping ya hawa vijana ambao wanaitwa magun, itafika wakati wakuwe wengi na watarudi kwako wewe kiongozi, na tutasikia kwamba ile group yako imekuangamiza. So ni kitu ambayo Wakenya ambao wanapenda amani, Wakenya ambao wako na dhamanio ya kwamba lazima Kenya isonge mbele, tunakataza kwa sauti ya juu kabisa ya kwamba vijana kama hao, serikali kupitia kwa vitengo tofauti tofauti za kisheria pamoja na investigation DCI, vijana kama hao waletwe mbele ya sheria wahukumiwe.
Songe mbele.
Kwa ajili serikali ama viongozi hawezi tumia vijana kuhujumu maisha ya mbele ya vijana wengine ambao sisi tunazaa.
Vijana wengine. Florence, kuna hili swala la mfumo wa kisiasa ambao uko sasa hivi Kenya. Kuna regional politics ambayo inachezwa, kuna siasa za ukabila, tribal politics, kuna swala la financial stability na vijana wengi, kuna wale ambao wako na umaarufu lakini ni wachache zaidi, na kuna wale ambao hawana umaarufu. Watakuwepa namna gani masuala haya matatu?
Oh, naomba urudie swali hilo tafadhali.
Ukiangalia taifa la Kenya sasa hivi kuna regional politics, kuna tribal cards ambayo inachezwa na kuna swala la pesa kutumika katika siasa. Vijana wataepuka namna gani, na unahisi jamii iko radhi kuchagua kiongozi ambaye anafaa, sio kiongozi ambaye atatoa mlungula?
Okay. Ili kijana aweze kujiondoa katika masuala haya ni lazima akuwe na mtu ambaye ana agenda mzuri ama ako na interest ya watu wake at heart, sababu if hatuwezi continue to play the tribal cards, and I believe also at the era we are living right now, vijana wengi ama pia kama nchi hatutaki Hatutaki tu kuwa na viongozi, tunataka kuona matokeo ambayo huyu kiongozi ataleta. Kwa kuwa huyu kijana akileta ahadi zake, akiingia kwenye serikali anapaswa azitimize. Hatutaki tu ahadi, tunataka pia kuona maendeleo atayokuja nayo. Naam.
Je, kuna kiongozi yoyote ambaye unahisi anafanya vyema?
Kwa sasa hivi siwezi kujadili kuhusu hayo.
Wakili, na shikilia kidogo wakili, naarifiwa kuna mtazamaji ambaye anapiga simu.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Naam.
Alvin kutoka maeneo ya Busia. Hello TV47.
Mzuri, ningependa kujadiliana kuhusu kazi za vijana.
Naam.
Mwenzangu hapo ningependa kumkosoa si kwa ubaya.
Naam.
Saa hii tukiangalia vile kazi rais anafanya, Rais Ruto huku upande wa Busia ameng'ang'ana kujenga market, upande wa Gikomba amejenga market, na ni vijana ambao wanafanya kazi.
Naam. Naam. Naam.
Ndivyo hii uhusiano wa goons hatuwezi kusema ni government wala rais ama ni hao ndo wamefanya hiyo kazi.
Naam.
Hao ni wale tuseme kama ni upinzani ambao wanajaribu kukosoa serikali wakisema kuwa ni serikali ndio inafanya kazi kama hiyo.
Naam. Naam.
Ndivyo.
Naam, asante sana kwa swali hilo. Na je, unahisi kwa kipindi cha miaka 3 ambayo Kenya Kwanza administration imekuwepo uongozini, ni maendeleo yapi na yapi kando na soko ambayo unahisi yametekelezwa na vijana wamesaidika vipi?
Vijana wamesaidika kwa saa, kwa wale wasichana siku hizi wamejiimarisha kimsingi kwa kununua zile bells huko upande wa Gikomba, wanajiimarisha zaidi kwa kufanya marketing. Unapata wanajihusisha sana sana kwa vitu kama digital well-being of marketing. Unapata tu msichana ni mdogo lakini anafanya kazi kweli kweli, anafanya kazi internationally and domestically in Kenya. Sasa rais amewezesha kufanya markets kweli kweli. Ukiangalia upande wa Busia anang'ang'ana saa hii, ameng'ang'ana, anajenga hadi pia boma yangu kwa vijana pia wanaimarika kwa kufanya kazi ya mjengo.
Na kuhusu hili swala la goons ambayo kidogo imeleta hali tata mpaka wengine wanavamia kanisani, mtazamo wako ni upi?
Upande wa goons tuna hapo sasa ndo naona sasa serikali inafai kuingilia hapo. Hapo sasa ndo tunafai kukosoa serikali tukiwaambia wakuwe na msimamo mmoja na imara, kwa sababu wakati unapopigia serikali saa zingine wanaweza, there is this time of delaying.
Naam.
Kuna kitu inaitwanga delaying, wanaweza delay kitu kama hadi 5 hours. Unapata kitu kitendo ilifanyika 5 hours before and then they come. So hapo serikali inafai kuwa imara, washughulike kweli kweli. Tunaambia rais afanye kazi kweli kweli.
Naam, asante sana Alvin kwenye njia ya simu moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Busia.
Ndivyo.
Naam, wakili, nikirejea kwako. Hili swala la tribal politics, siasa, finances, na swala la regional politics, vijana wataepuka namna gani? Kwa sababu ni maswala mazito sana.
Ukiangalia zile kadi za kisiasa ambazo zimewekwa, kweli kabisa pale nyuma tulikuanga tunaangalia zile vitu ya kwamba mimi natoka region gani, na zile regions pia viongozi ambao walikuwa mbele wanateka advantage ama wanachukua ile nafasi kujipendekeza ama kujiweka pale kama vigogo ama kingpins. Na unapata kwamba even the formation of 2022 ilikuwa hivyo hivyo, ya kwamba sasa kulikuwa na mrengo, kwa mfano kama kutoka region yetu ya Western tulikuwa sasa na Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi pamoja na Mheshimiwa Wetangula. Wale wakakuwa sasa wamejieka pale kama vigogo ambao wanaenda sasa kutetea interest ya Mluhya kule. Na pia side ya Rift Valley pia wakakuwa na Mheshimiwa Rais wa sasa William Ruto. Na pia sasa ukaona pia Coast pia kukakuwa vile vile, na Nyanza pia kukakuwa na Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga.
Naam. Shikilia hapo kabla hujasonga mbele, wacha tuchukue simu hii ya Majimbo kutoka Sirisia.
Lakini
Hello TV47. Hello. Hello TV47 Majimbo, kauli yako ni gani hapa studioni? Majimbo?
Kidogo ni kama amepotea. Na mwakili
Nilikuwa nasema kulingana na zile regional, tulikuwa pia ukiangalia formation ya 2022 kulikuwa na zile wale vigogo ama kingpins ambao walijitokeza kwa kuwakilisha tribe tofauti tofauti.
ambao walijitokeza kama
Lakini ukweli ya kwamba tangu zamani wale wananchi kutoka zile maeneo wamebaki wanalala njaa, maendeleo haiko kwenye zile eneo, na unapata hao viongozi bado watoto wao wanasoma ng'ambo, maendeleo kwa nyumba boma lao imesonga sana.
wanalala njaa,
Sasa swali ambalo vijana wa sasa wanajiuliza ni kwa muda gani tutakaa hivi? Na ndio maana kwa saizi vijana wengi mimi husema kwamba tumefanya intermarriage. Sisi tumeoa eneo tofauti tofauti. Na kwa sasa msichana kutoka mlimani hawezi kataliwa kwenye maji kule Ujaluoni. Msichana kutoka Ukambani anaweza kuja kwetu kule Kakamega. Na hiyo ni kitu ambayo sasa pia imesaidia sisi vijana kwamba tumeanza kwenda kutoa hii mambo ya tribe, ya kwamba tribe fulani haihusiki na tribe fulani. Ni hawa tu viongozi ambao wako huku mbele ambao kwamba ama dhania zao ama nia zao wanaona kwamba tukiendelea kushikilia hii kadi itatuwezesha. Na ndio maana vijana wa saizi vile waliona mlipuko ama mchecheto wa ndugu yetu Edwin Sifuna, walisema kwamba he stood for them in 2024 during maandamano. He has been speaking to power no matter the situation. So wanaona kwamba hakukuwa wakati huo anatetea Mluya, hakukuwa wakati huo anatetea Mjaluo, wakati huo alikuwa anatetea Mkenya ambaye alikuwa anauliwa wakati wa maandamano. Wakati huo alikuwa anapigania haki ya vijana across the country. Ndio maana wakaona kwamba kwa sasa mtu ambaye ako kipaumbele, mtu ambaye anaongea sauti ya mwananchi, vijana wengi wako nyuma ya Edwin Sifuna na yeye anakubalika across the board. Sasa zile kadi za kusema kwamba Sifuna Edwin ni Mluya, kwa sasa vijana wengi hawakubali hiyo kadi.
lakini hawakubali hiyo kadi. Ukiangalia katika maeneo mbalimbali, huenda vijana wengi wakajitokeza kusimama viti vya uwakilishi wadi, lakini huenda wanajamii wakawa wanajiuliza, wewe unataka kura ili hali hakuna chochote ambacho umetupa ama chochote ambacho umefanya katika kijiji.
Naam.
Ushauri wako kwa vijana ni gani hasa kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao umebaki?
Asante. Na mimi mwenyewe ni mfano kabisa kwa hiyo swala. Mimi nilisimama pia kiti ya MCA City Bunyala West in Navakholo constituency 2022.
2022.
Na ile maswala ambayo hiyo maswali ambayo unauliza ilijipuka kwamba hauna pesa. Wewe hatujaona vitu ambazo umefanya. Kama hata umefanya hatujaziona kama ni kubwa. Na mimi ukiangalia ndugu yangu Paul, vijana ama wazazi, sisi tumezaliwa na wazazi wetu ambao wameuza mashamba, wameuza ng'ombe, wameuza kile kitu ambayo wanamiliki ili watupeleke pale. Na kwa saa hizi pia wengine wanalazimishwa hata kuuza kitu kununulia vijana wao kazi. Si kitu ambayo tunasema tu imedhibitika, na hata wengine wameshikwa wakiwa wanahongana ili vijana wapate kazi. Ndugu yangu, kijana anakuja kama mtoto wako vile ulikuwa umemlea. Na wakati wewe kama mzazi unaona mtoto umemlea na amefika mahali hajakuja kukuambia kwamba uza shamba ndio mimi nipite kura. Anakuja kuambia kwamba mama yangu, baba yangu, nimekuja mbele yako unipe kura yako niende nifanye representation, ndiposa kesho uziuze hiyo shamba kwa ajili ya kufundisha mtoto wako mwingine. Sasa vijana saizi ni kweli pesa ni challenge, lakini pia haimaanishi hatuna skills, haimaanishi hatuna experience ya kuwa viongozi. Tushikilie pale pale kwa ajili kama tunaweza fanya mobilization, tupitishe mbunge, tupitishe president, tupitishe senator na governor. Iwaje hatuwezi jifanyia mobilization tujipitishe?
No.
Sasa ndio maana vijana wanasema youth for youth. Na tunaambia pia hiyo slogan ikikuja vizuri, tunaambia wazazi wetu ya kwamba ukinizaa nipende bado kama bado nipende tu hata nikiwa niko mtu mkubwa.
No.
Ile upendo ni kunipa kura.
Upendo usiishe, upendo ni kumpa kura.
Asante. Naam.
Florence, kama ungepata nafasi ya kuketi na rais na viongozi kutoka mrengo wa upinzani leo, ni jambo gani moja kuu ambalo ungelitaka waweze kubadilisha mara moja?
Ningepata fursa hiyo, ningetaka kujua sana Wanataka kufanya nini nchini mwetu.
Lakini wamekuwepo kwenye siasa, wengi wao walikuwa wabunge.
Hilo ndio swala kubwa kwa sababu wamekuwa hapo ndani miaka mingi. Tunataka kujua ni nini ambacho hicho wanataka kukibadilisha sana. Kwa kama sana sana sisi vijana tunataka kuona matukio, tunataka kuona maendeleo, lakini kwa miaka iliyopita na hadi sasa hatuoni hayo maendeleo waliotuahidi. Tunataka kuona results. Sisi ni kizazi cha kuuliza maswali, why are you doing this? How are you gonna implement this? That is what we want to know. And nikiweza pata fursa ya kuuliza rais wetu kama sisi vijana anatupangia nini in terms of ajira, in terms of innovations, in terms of schools and education. Tunataka kujua hayo. Naam.
Kuna swali ambalo yule mpiga simu alikuwa ameuliza, ni point ambayo alikuwa ametoa statement akisema kwamba rais ametoa nafasi za ajira katika ujenzi wa masoko, nafasi za ajira katika ujenzi wa manyumba, the affordable housing ambayo inaendelea sasa hivi, na pia ujenzi wa viwanja vya mpira ambavyo vimekuwa vikiendelea. Unahisi hiyo inatosha?
Ala hasha, hiyo ni cha kipindi kifupi.
Njia ipi ambayo inafaa itumike kubuni nafasi za ajira?
Kuelimisha watu, tunahitaji elimu zaidi, kwa sababu the more we get educated, the more we have better skills on doing diverse things. Kwa sababu ukipata hiyo kazi ya kujenga leo ikiisha, utaenda wapi kesho? Utapata unga ya leo lakini utakosa unga ya kukula kesho. Tunataka kitu ambacho ni long term. Naam.
Asante sana. Okay.
Maybe pia kwa kuongezea, ukiangalia mimi kama Sifuna nikikutana na kwa mfano rais, kitu ya kwanza ningependekeza kwake ni kwamba sekta ya elimu inafaa ikuwe tu bure. Najua kweli hayati marehemu Kibaki, Rais Kibaki aliweka free education, lakini kwa sasa ukiangalia ile free education haiko tena.
Ya Kenya ina uwezo wa kuweka free education katika university?
Ndugu yangu iko nayo, ndio nilikuwa nakuja pale. Ukiangalia kuna different slots za bursaries. Kwa mfano MC yako na basari, pia mbunge ako na CDF, women rep hivyo hivyo, pamoja gavana na pia president. Tukiconsolidate hizi pesa zote na tuziweke kwa kikapu moja na tuambie Wakenya kwamba it is free education, hiyo pesa iko ya kufanya hiyo kazi. Vile vile hofu yao ya hao viongozi,
Kumaanisha unapendekeza watu wasipatiwe basari.
napendekeza watu wasome bure na pesa yote ambayo inatumika ambayo ni capitation sijui nini iwekwe pamoja, na Mkenya aende tu shule, ni kitabu anachukua anaenda shule, na hiyo pesa iko, si hata haiko. Kwa ajili ndugu yangu, tuseme CDF mbunge ana serve still ule ule mwananchi Mkenya anapewa pesa ya CDF. MCA ana serve bado.
Lakini CDF haitumiki tu kwa masuala ya masomo peke yake.
Naelewa iko pia na ujenzi na nina nini, lakini unapata pia zile departments kama kwa mfano tuseme maybe ujenzi wa police station ama ujenzi wa shule fulani, kama ni Ministry of Education na pesa imewekwa pale kufanya hiyo shughuli kwa hiyo ministry, hiyo kazi bado inaweza fanywa. Kikatiba mbunge ni kufanya representation and legislation na oversight. Lakini waliketi mahali bunge ambazo zilipita wakapiga hesabu ya kupata attachment na wananchi. Na ni ukweli ya kwamba yes, hiyo pesa iko, lakini iko na macho ndugu yangu. Kama wewe ulikuwa unapinga mbunge fulani ama kiongozi fulani, wewe familia yako hautapata hiyo basari.
Naam.
Sasa tukifanya ya kwamba iende mahali pamoja na ile ministry ambayo inasimamia mambo na masomo ishughulike across the board, hakuna Mkenya ambaye mtoto wake atakaa nyumbani kwa ajili alipinga kiongozi fulani kisiasa.
Naam, shikilia hapo wakili. Wacha tusikilize simu hii ya James kutoka maeneo ya Eldoret. James, hello.
Halo, nakupata.
Naam, kauli yako ni gani hapa studioni?
Alikuwa nataka kuchangia kuhusu hii mjadala kama hasa vile huyu ndugu yangu amesema tutapatiana masomo ya bure.
Naam.
Tayari tuna serikali inachangia wa kiwango fulani kuhusu masomo ya bure.
Naam.
Iliyopakia kidogo, watu wanateta sana kuhusu kale kapesa kadogo inaitwa pasari. Hiyo pasari tukisaja kwa ujumla itakuwa bilioni ngapi?
Na tukiongezea yale imetolewa na serikali kuu inaitwa capitation, haiwezi ikakaramia masomo ipatikane bure tafadhali. Na kama watu wanataka kweli masomo ya bure, tuwe tayari kulipa ushuru zaidi ndio tukaramie, na ambayo ni ngumu, tutaumiza wengine walipe ushuru zaidi.
Naam.
Tukubaliane vile ilivyo saizi, tukitarajia inapo siku zijazo tutapata pesa ya ziada kutoka mahali fulani, pengine tufaulu napo Mwenyezi Mungu tupate madini ama rasilimali kama mafuta. Hapo ndio sasa tutaweza kwa ile mfuko ya madini ama ya mafuta tuichangie, ndio masomo hiyo ya bure. Lakini saa hizi watu waache ndoto kusema ati serikali iko na pesa. Serikali haina pesa, pesa ya serikali ni ushuru yetu.
Naam.
Unless tukubali sisi tutoe ushuru zaidi ndio watoto wasome bure, ambayo pia tutalia kesho yake kuwa serikali inatufinya na ushuru ya juu. Hayo ndio mchango yangu. Tuangalie sana tukiongea tu ati masomo hiyo ya bure, Kibaki alisema hiyo ya bure. Hapana, enzi ya Kibaki tulikuwa na ujumla ya milioni 30. Saa hizi tuko milioni 50, milioni 20 tangu Kibaki atoke mamlakani, ambayo watu milioni 10 imeongezeka, ambayo itabidi haita tutoe ushuru zaidi, tuongeze kwa kila drone ambayo tuongeze pengine 0.1% ya ama 1% kwa kila kitu tunatoa ushuru ndio tupate elimu ya bure.
Lakini ukiangalia Naam.
Lakini watu wasije kudanganya watu wasione hii serikali ingetoa elimu ya bure. Hapana, hiyo pesa ni kidogo, tafadhalini. Hayo ndio mchango wangu, naomba hivyo.
Lakini pia kaka, ukiangalia James, bajeti ya Kenya sasa hivi mwaka 2026-27 ni bajeti ya trilioni 4.8 ikilinganishwa na bajeti ya before. Kumaanisha kwamba serikali ina nia ya kupata fedha hizi ambazo ni budget deficit ya trilioni 1.1.
Na uliona kwa hiyo trilioni 4.8 wakatoa 0.7, 0.7 unusu ambaye ni ikaenda kwa sekta ya elimu.
Naam.
Wakatoa 0.6 ikaenda sekta ya afya.
Naam.
So unaona ukiongeza hizo mbili, 0.6 na 0.7, hiyo ni trilioni 1.3.
Naam.
Haya pia usisahau ngali tunahitaji maendeleo kadhaa kama barabara.
Naam.
Ndugu yangu, aje nikwambie saa hizi, kwa wale tulisaliwa kwa vizazi iliyopita, kitambo ilikuwa tukitoka Mombasa tufika Nairobi tutaweza kuja siku 2 kulingana na pothole. Saa hizi ndugu yangu, ukitoka Mombasa hadi Malaba ukutane na pothole. Yamaanisha ile ushuru tunatoshwa inatoshana.
Naam. Asante sana James kwa kauli yako na kuchangia.
Nimeshukuru pia ndugu yenu kwa kupata nafasi tuchangie hii mswada.
Naam.
Tusiwe tu tunakuja kudanganya watu, umepata fursa kuja kwa runinga kuja kuambia watu, hey, unajua hii itaweza toka bure, itaweza toka bure. Angalia tutapata wapi mapeni ambao tutachangia pale.
Naam, asante sana.
Asanteni.
Asante James.
Maybe kwa kumjibu ndugu yangu kutoka Eldoret, amekubaliana kwamba Mheshimiwa hayati Kibaki aliweka masomo ya bure, na pia hajatuambia ya kwamba hayati pia alikuwa anajenga mabarabara. Hiyo ndio amesahau. Ingine, sisi tunapendekeza pesa ifanywe consolidation, iwekwe pamoja. Ikiwekwa pamoja kutoka kwa presidential bursary hadi kwa MCA, hiyo pesa inaweza endeleza mambo na free education pamoja na ile capitation ambayo anasema. Pia yeye iwapo anasema kwamba njia kutoka Mombasa hadi Malaba Busia haina pothole, ni kweli, lakini pia haimaanishi pesa yote imeenda kwa hiyo barabara.
Naam.
Naam. Na pia ukiangalia rais alikuwa amependekeza kwamba kuna Infrastructure Act ambayo pesa sasa ya ujenzi itawekwa mahali pamoja. Hiyo ni kitu mzuri, lakini pia yeye aseme tu pia equally kama hiyo inaweza fanyika hivyo, Mambo na masomo iwekwe pamoja.
Sovereign wealth. Iweke pia pale. Naam, asante sana kwa pendekezo hilo. Florence, tukimaliza malizia tuna dakika kama 3 hivi. Unahisi miaka 5 ambayo inakuja, je, una matumaini kwamba hali ya kisiasa na kiuchumi Kenya itakuwa bora zaidi ama inaendelea kuwa mbaya?
Kulingana na bajeti iliyosomwa hivi punde, tukiangalia wanapendekeza kwa maendeleo zaidi katika sekta za elimu, sekta za afya na sekta pia za security na vinginevyo. Kunaweza kuwa na maendeleo kwenye uchumi wetu wa Kenya, but pia tunafaa waangalie pia uchumi ya watu individual, like the living style, or if they will suppress the citizens of Kenya. Kwa sababu ukichukua mingi sana kwa Mkenya, itabidi Mkenya ameshindwa kusave ama pia ameshindwa ku consume what they were consuming initially. And kwa hiyo economics tutakuwa in a phase called the ratchet effect, ambavyo mtu ameshindwa kupunguza kitu ambacho alikuwa anaweza kutumia hapo awali. But ukiangalia budget, I can say that kuna pahali pamefinywa tu kidogo, na ningependa pia nipendekeze hapa. Tungetaka tupate clarity on why the State House budget will increase from 2022 to 2026 by 320% from 4.4 billion mpaka sasa hivi ambayo ni 2026 to 13.6 billion plus. We want to know where is this money being used and why is it a lot of money used in that sector.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa Florence Waweru.
No.
Nawe Kevin Sifuna, unahisi baada ya miaka 5 siasa ya taifa la Kenya itabadilika na uchumi utabadilika? Kuna matumaini?
Kitu ya kwanza tutaanza na siasa. Sasa itabadilika iwapo vijana pamoja na wale well wishers ambao wanaona kwamba Kenya ni yetu sisi wote watachukua uongozi, na baada ya kuchukua uongozi kutakuwa na realignment ya kufanya vitu, ku reset the government systems. Tukisha reset those government systems, itapatia na platform nzuri ya kila Mkenya kujisikia kuwa Mkenya, sio watu kadhaa ambao wana support maybe mrengo fulani kujisikia kwamba hao sasa ndio kusema, na kama usemi nao wewe sasa upotelee ama upigwe. Hiyo sasa hiyo pia itafanya pia Mkenya ajielewa kwamba kweli hii Kenya iko na pesa, na ajielewe kwamba wakati ambapo niko na shilingi zangu 500 ama 1000 ama 10,000 ziko na umuhimu kwangu kwa njia hii.
Naam.
Kwa ajili kwa sasa ndugu yangu, pesa imekuwa haina umuhimu. Iko wananchi wengi ambao ni middle class wanatoa pale, kwa mfano akipata 500 yake hakuna saving, anaenda nayo direct kwa duka na anamaliza mambo ya kesho hayajui.
Naam.
So mimi naona kwamba iwapo kutakuwa na changes ama revolution ama reformation itaanza 2027 tukisonga mbele.
Naam.
Baada ya hapo tukisha uongozi ikishajipa kwa vijana, ndio tutapata mabadiliko kwa sekta zote za serikali. Na pia swala ambalo vijana ama nchi ili achieve ya kwanza ni social interaction.
Naam.
Hiyo tulimalizana nayo.
Naam.
Swala ambalo tumeng'ang'ana nalo ni political, tukapata multipartyism, tumemaliza hiyo swala. Swala ambalo limebaki ni economic liberation, na hiyo lazima sasa vijana ambao wako skilled watatatua hilo swala kutoka 2027.
Liberation. Watatatua hilo swala na ambao wataingia katika uongozi. Naam.
Kabisa.
Asante sana Kevin Sifuna ambaye ni katibu mkuu People's Reformation Party, People's Reformation Movement.
Naam.
Naam, na pia ni wakili. Asante sana kufika kwenye studio za TV47. Na asante sana Florence Waweru ambaye ni kiongozi wa vijana. Nashukuru tena zaidi kwa kuweza kutangamana na watazamaji kule nje. Bila shaka mtazamaji, zimekatika dakika 28 baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo mie sina la ziada. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Bila shaka saa 7 kamili utakuwa unapashwa mengi zaidi kwenye taarifa zetu. Mie nakutakia mchana mwema. Shukran.